Njoo. Haiwezekani mwanangu bwana. Hasa ndo nini Mike rafiki yangu? Eh? Njoo hapa. Hapo wakati nakuja huku nimekutana na yule demu wako yule unayemtaka yule. Yupo na jamaa hapo kati hapo kambananisha.
Sawa.
Ehe, wewe kaa hivyo hivyo mwanangu.
Acha utani.
Serious nakwambia Mike, nimemkuta hapo kuna jamaa fulani yupo naye hapo rafiki yangu wakati nakuja huku. Na hapo wenyewe nina ghadhabu sema nimeachana naye. Sitaki kabisa na yaani shughuli naye sina kwa sababu hajaa shemeji yangu.
Lakini basi tuingie tukaanzishe uvaji.
Yaani hapa mimi nina point. Nina point muhimu, achana naye mwanamke sasa hivi. Huyo mwanamke sasa hivi hana mamlaka. Sikiliza mwanangu Mike, mimi naye washikaji kitambo. Alafu tumekuwa wote. Mimi nimeanza kukujua kabla hao wengine. Lakini ulichonifanyia mimi haina noma mwanangu. Hiyo roho mbaya, mimi sina kuchana. Hiyo roho mbaya. Hiyo roho mbaya, njoo huku, njoo huku nikwambie hiyo roho mbaya.
Ndugu yangu unaniita tu, umenitoa toka kule, unaniita tu njoo, njoo huku, njoo huku, yani sikuelewi gani mara uniambie demu wangu, nakwambia twende, unaanza oh sijui nini.
Huko sitaki Huko sitaki Kwenda wapi?
Twende huko tukamfumanie.
Ah ah. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kwenda kumfumanisha demu. Wewe ule unamtaka baada ya kukubalia yupo na mwanaume mwingine.
Ndio hapo sasa pa kuonyesha wanaume.
Ah, sasa sikiliza mwanangu. Hivi wewe mwanangu, mimi unanichukuliaje? Mimi hapa mwanangu unanichukuliaje?
Si mwanangu?
Unanichukulia mwanao au vipi?
Yaani mwanangu sana.
Aha. Kwa hiyo umeona labda na mimi nikishughulika kwenye hilo swala kwamba yani ndo nitafaidika sana, si ndio hivyo?
Swala gani unaongelea bwana?
Acha uchizi wewe, swala gani wewe hujui wewe bwana wewe Mike bwana wewe.
Sasa mimi ningekuwa najua tungekuwa tunabishana hapa ndugu yangu.
Wewe unajua, yaani mimi sasa nafanya kama marudio, wewe umenikataa mimi mwanao, haina noma. Wewe unanikataa mimi wakati mimi na wewe ndo tumejuana mapema kabla ya watu wengine rafiki yangu. Wewe unaenda kumsamini yangu, unaenda kumsamini wako smart. Eh? Kweli unaenda, mimi nimekutana na Jay. Ananielekeza, wa mwanangu Mike babake sikarudi bwana. Eh, kwa hiyo katika kurudi mzee katoa nafasi za jeshi. Umeona bwana? Alafu ukiangalia Jay yeye hana mishe, anko hana mishe. Umeona bwana? Asa mimi umenitosa mwanangu kwenda jeshini kweli mwanangu. Babako katoa nafasi afu unamwambia anko na Jay. Kwa hiyo mimi sina thamani mwanangu Mike, si ndio hivyo? Yaani kwamba mimi siwezi kupigana vita. Mimi naweza kupigana vita muda wote, mimi naweza kuendesha kifaru, naweza nikaendesha helikopta, mimi nikishika gani sirudishi nyuma, mimi nafumua mtu ubongo ujue. Wale walegevu tu. Anko ule muoga wa kusmata muoga. Mimi peke yangu ndo na roho mbaya. Wewe si unakumbuka hata shule ya msingi nani alikuwa anaonewa? Mimi nilikuwa naonewa mimi.
Hata kama.
Mimi nilikuwa sionewi.
Mimi nataka kujua swali, yani jambo moja.
Ah, wewe hujataka kujua bwana.
Wewe mmeanzaje?
Wewe umenikataa.
Yaani mmeanzaje? Ah, mimi sijakukataa. Mmeanzaje anzaje mpaka mkafikia huko sijui kuniambia mimi faza yangu karudi sijui na hivi na hivi. Na wakati watu wa vitengo wale inakuwa ni siri sana kujulikana mtaani. Hapa kwenyewe kuna watu wengine majirani zake na marafiki zake hawajui kama kaingia.
Ah, mimi kaniambia Jose. Mimi Jose ndo nimekutana naye kaniambia. Kaniambia bwana babake Mike karudi. Wewe si umemwambia nani Jose kwamba nafasi za jeshini au hujamwambia?
Hapana, sijaongea naye.
Wewe Jose hujaongea naye?
Inawezekana akakudanganya labda akupime imani yako.
Sawa, nitakutana na Musa naye ataniambia, lakini wewe ulichokifanya sio kizuri mwanangu. Mimi mwenyewe jeshini na uwezo wa kuingia jeshini nikapiga saluti na kwata zote nikazimaliza. Lakini wewe cha kufanya umenificha mimi mwanao, umeenda kumwambia wewe jamaa mlege. Kwanza Jay mlegevu ninavyokuambia. Yule kula kumaliza. Jeshini kula anaenda kula tu. Yaani babako usichokijua umemdhalilisha. Mimi nakwambia umemdhalilisha babako. Jay anapenda kula, anko anapenda mademu. Sasa yule anko anaenda kutongoza mademu wote wa jeshini. Mimi peke yangu ndo nilikuwa na roho mbaya, lakini nashangaa umeniweka nyuma. Umeniweka nyuma kabisa, mstari wa nyuma. Yaani hujanipa mimi kipa umbele. Kipa umbele. Yaani wewe mwanangu mshamba kweli wewe Mike mwanangu.
Unasema nimekuweka nyuma.
Wewe mshamba sana.
Mbona sijakuweka nyuma ndugu yangu?
Nini?
Sijakuweka nyuma.
Hizo dharau juu. Hizo dharau Mike ujue. Tutazinguana sasa hivi hizo dharau ujue. Mimi nakuja kukuelekeza michakato ya kweli unaniletea dharau. Matusi haya.
Yaani wewe umesema mimi nimekuweka nyuma.
Babako atakuja kokota kipande sasa hivi hapa mwanangu nakuvili, yaani nakuviliga sasa hivi. Ndo nachukua kozi hapa ujue. Sijui umeelewa. Sasa nafasi yako wewe niachie mimi sasa. Kwa sababu kama yeye katoa nafasi labda za watu watatu, wewe, yeye, nani Jay na anko. Wewe inabidi ubaki kwa sababu wewe si rasta, jeshini hawatakiwi marasta. Marasta hatakiwi.
Yaani mpaka sasa hivi hapa naona unanilaumu bure.
Wewe hizo taarifa Jay kakudanganya. Yaani Jay kakuchota ili mradi akupime imani yako aone kama yule mwamba yule anaweza akaenda kazinguana na mshikaji. Ili ndo yani ananichanganya mwanangu.
Wewe Mike, wewe Jay sio chizi bwana. Jay sio chizi bwana. Babako wewe kaondoka muda gani? Kaondoka muda gani?
Muda mrefu. Kaondoka muda mrefu.
Ah, sasa asirudi kwa naye kafa huko.
Ah, Jafa, kwani wale si wanaenda tu kupigana vita mpakani, wakimaliza huko wanarudi, wanapumzika, wanarudi tena.
Basi nani mwamshe basi mimi niongee naye hapa faza au si mimi niongee naye. Wewe si umenizibia mimi nafasi, mimi nataka niongee kwa sababu nafasi za jeshi mwenyewe nazitaka. Mimi sina ajira mwanangu.
Wewe utakuwa na matatizo.
Mimi nipo tu mtaani hapa. Nimwamshe mzee ni
Yaani wewe utakuwa na matatizo. Yaani mimi nimwamshe mzee kisa eti mwanangu yupo nje ana shida naye kuongea naye. Wewe mzee msubirie baadaye kwa muda wako. Ili usionekane umepanga dili na mimi, nimeenda kumsumbua mtu huko baadaye nikachenjiwa mimi. Yaani kama una shida na mzee, hakikisha unatoka kwa muda wako, unafika unamtafuta bwana Faza, shikamoo, na moja mbili tatu. Hayo aliyokudanganya Jay hayo. Ukija kichwa kichwa umeumia. Mzee wangu unamjua. Yaani pale akikaa hivi saizi akisikia anasikia kama mabomu, anasikia kama makelele ya vita vita muda wote. Kwa hiyo anaweza akakupasua muda wowote.
Au vipi?
Kwa hiyo yani yule wewe inabidi tumuingie kwa akili yule Faza, kumbuka.
Kwa mwanangu Mike, wewe hapo mimi unanifikiriaje? Kwa sababu nafasi yako wewe nipe mimi.
Ipi?
Wewe si rasta, wewe rasta mwanangu. Aile man, gwanta man. Alafu hamna mwanajeshi rasta, mimi nakwambia. Babako mwenyewe amekuonea aibu tu. Hamna mwanajeshi rasta. Mimi nakwambia. Yaani kama ndo nafasi umempa Jay umepoteza, nafasi umempa anko umepoteza. Mimi peke yangu ndo jemedari. Yaani hata skuli mimi ndo nilikuwa nawatetea kwa sababu mimi ndo mkorofi. Lakini je anapenda kula kumaliza, anko anapenda mademu. Anaenda kutongoza jeshi zima yule la wanawake. Mimi sina kuchana. Wewe umemdhalilisha babako. Wewe haiwezekani mwanangu mimi unanikazia mimi. Mimi Jay kaniambia kila kitu. Kaniambia kila kitu hajanificha. Kaniambia babake Mike katoa nafasi na kamwambia Mike atafute washikaji zake kwa ajili ya kwenda jeshini. Sijui umeelewa. Mimi Jay kanielekeza kila kitu. Sasa mimi Jay mtoto yule anidanganye mimi. Mimi mwenyewe mtoto mimi. Mimi mtoto. Yaani wewe umeshindwa kuniangalia mimi wa yaani wewe Mike wewe mwanangu wewe.
Haya ni changamoto.
Ah.
Ujue ndugu yangu hapo sasa hizi unalaumu, lawama zinakuwa nyingi.
Ah, una roho mbaya sana wewe mwanangu.
Alafu pointi moja ambayo nimeielewa kwamba wewe unalaumu mimi nimekukataa. Mimi sijakukataa. Yaani hiyo kihaki kabisa ukiweka wazi sijakukataa.
Ila nini?
Kama ningekukataa nisingekusikiliza kuja huku. Wewe je, itakuwa kakuchota ili mradi uje unizingue, tugombane, tukatane.
Nani?
Je,
Sasa yeye je mimi ananiambia hivyo yani tuje kuzinguana vipi sasa?
si ile kwamba unavyonilaumu hivi kwamba kakwambia kila kitu.
Yaani kwenye vitu vya serious mimi nije nikuzingue? Hivi Mike wewe una akili kweli? Mimi vitu vya serious nakuja kukuzingua mwanangu? Wewe umenikataa.
Basi sikia. Ah, mimi sijakukataa.
Wewe mwambie faza na mimi nipo, na mimi nipo nataka kwenda jeshini.
Ah, ngoja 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 nikuwekee sawa sasa.
Na mimi nipo nataka kwenda jeshini.
Kwa nataka kwenda jeshini.
Ah, na yeye nataka kwenda jeshini na nafasi hiyo naitaka.
Sasa changamoto ipo moja. Changamoto ipo moja. Jeshini watu wafupi hawaendi.
Nani kasema?
Hilo la kwanza.
Nani kasema watu wafupi waende?
Watu wafupi jeshini hawaendi. Wewe ulimuona mwanajeshi gani mfupi? Kimo chako mlemavu ulimuona wapi?
Simuona dharau hizi. Mimi mlemavu.
Sasa unaona mimi hapo unakuwa mzima. Yaani kuna vitu viko nusu hujatimia.
Mimi mlemavu.
Yaani umeona wewe ni nusu yangu. Kwa hiyo ni mlemavu. Kingine elimu yako ndogo. Bora mimi pale nina nini ile na cheti changu cha form 4 kile shule sitaki kuendelea mwenyewe kwa sababu ilibidi niende 6, ningefika pale ningekuwa na level nzuri tu kule jeshini. Ilibidi nipige 5 na 6, sema tu ndo ile sio unajua tena mtaa mtaa, afu nyinyi ndo mmeniharibu. Ikabidi niskuti kwanza, mzee akavunga. Sasa wewe elimu yako ndogo, unang'ang'ania, oh, nataka niende jeshini, nataka niende wapi? Musa na mwenzie Jay wale wote form 4 nimemaliza nao kama unakumbuka. Wewe uliishia darasa tatu msingi.
Mimi kwa mimi la tatu.
Elimu yako ndogo mwanangu.
Haina noma mwanangu Mike. Wewe tutakutana. Mimi nitajiunga tu na mimi jeshi. Nakuja na kufumua mabomu. Wewe subiri.
Labda ujiunge jeshi la wafu.
Mimi nakwambia wewe unanikataa mimi Mike. Haina noma.